Sisitiza kuwa taifa la Kenya halijafeli na kuwa lina uwezo wa kuongeza hadhi, akishikilia kuwa ipo haja ya kujenga taifa lenye demokrasia na uzalendo. Ruto pia akisikitishwa na baadhi ya anaosema wamekuwa hawana imani na taifa hili ikizingatiwa hawana taifa lingine, sio Wakenya tu, ila pia amesikitishwa na viongozi wanaoendelea kusema kuwa taifa la Kenya limefeli wakati ambao wanataka kuwa viongozi wa taifa hili. Mary Kyalo anatuarifu.
Rais William Ruto amejitokeza kuwaonya viongozi wanaodai kwamba Kenya ni nchi iliyofeli, akizima madai hayo kwa kusema kuwa huwezi kuwa kiongozi anayetamani kuongoza taifa la Kenya, ilhali baadhi ya viongozi hao wanaendelea kusema kuwa taifa hilo limefeli.
But you listen to some of our leaders and you wonder, some others have even the audacity to say, oh, you know, we are a failed state. Really? Where? You know? And you want to be a leader in this country. You want to be a leader of a failed state? Anyway.
Pia amewataka Wakenya na viongozi kuacha kusukuma ajenda hasi kuhusu Kenya kama nchi iliyofeli, akihakikishia kwamba atakuwa katika mstari wa mbele kutumikia na kuongoza Kenya ili kufika hadhi mpya kulingana na uwezo wake.
And I was amazed as to how other people think about us. They were talking about how good our human capital is, how innovative our people are, how hardworking we are as a people. So, good people, and I will tell this to the people of Kenya proudly. We are a great nation. We are a great people. We can do it. Let us believe in ourselves. Let us stop the negativity. Let us stop the negativity about our country. Let's project the reality of who we are. You know? There are people who are saying nothing is happening in Kenya. Today, their voices are going down because they can see something is happening in our country. And we will continue to push the limits, and I will continue to lead from the front. I will continue.
Aidha, ameonya kuwa hatuna Kenya nyingine ya ziada na wala Kenya si mahali pa machafuko na uharibifu, bali tunapaswa kujiamini kama taifa na kujenga taifa lenye uzalendo.
We need a much more patriotic nation, good people. We need to believe in ourselves. You know, you listen to some people, you think they have a spare country. They talk about Kenya as if they, I mean, this is our country. This is us. We must believe in ourselves. We can do it ourselves. I think we need more about our patriotism, our belief in ourselves, our belief in our nation, and that is really going to make a hell lot of a difference. But slowly, I think we are getting ourselves there, slowly.
Mary Kyalo, Undugu TV.